Champions League. Unaona kiwango kilichoonyeshwa na Simba leo. Mimi binafsi nimefurahi sana kwa huyu kocha Fabio.
Unafurahi na timu haijapata matokeo, furahi inatoka wapi?
Yaani sisi hatuangalii matokeo. Watu wa Simba 90% tunaangalia performance ya kikosi chetu. Kikosi kinajitafuta, lakini kikosi tayari kinaelekea kujipata. Kwa timu hii hapa ilipo tu, kwa kiwango hichi kwenye ligi kuu tupewe ubingwa wetu mapema.
Tulishuhudia michezo ya ligi kuu, mlikuwa mnapata matokeo ya ushindi katika michezo miwili, lakini mmecheza na timu kariba ya ligi ya mabingwa Afrika, mmeambulia sare.
Ya tumeambulia sare kutokana Al Hilal ni wazuri na sisi ni wazuri. Wenzetu waliitwa wala miogo kupitia timu hii, wengi wamejisahau. Jina la wala miogo engineer kalitoa kwa walivyotolewa na hawa. Msimu ule ulioisha walicheza finali, hawa ndio waliwatoa. Kwa hiyo jina la wala miogo lilitokea kwa Al Hilal, na hapa hawatowaomba kucheza nao, lakini watakuwa waombe hawa wacheze nao kwa sababu na wao wanacheza klabu bingwa kama hawa. Hawa pia walianzia mchujo pia, lakini Simba anaanzia hatua inayofuata. Maana wote walicheza panzia la ligi. Sababu ile ni ngao ya jamii ya kimataifa. Wote wamecheza, lakini sisi tumewaita tuoneshe kiwango chetu, sasa tunacheza shirikisho ili tuone. Na leo tumeona, kwa hiyo Simba inaonekana iko tayari kwa ajili ya mashindano.
Matokeo haya mliyopata pengine hayawapi ishara yoyote ya kwamba huko mnapoenda kwenye kombe la shirikisho dalili mbaya kutokana na timu ambazo zinashiriki kule ni timu zenye kariba ya Al Hilal, kuna Wydad Casablanca huko, kuna Berkane.
Ya nikwambie kitu, kiwango alichoonyesha Simba siku ya leo ni kiwango kikubwa kuliko hizi mechi mbili za ligi kuu alizocheza. Leo tumeona performance kubwa. Mimi nimefurahi, lakini kuna ndugu zetu wengine wamekaa mpaka kwenye magorofa wanashangilia Simba goli lilivyorudi. Yaani kuonyesha kwamba washaijua Simba ni bora msimu kuliko wao. Kwa hiyo wao waendelee kunywa supu zao za ng'ombe weusi, lakini sisi tutaangalia kuchukua pointi 3 na mabao. Wao wanywe supu zao tu.
Goli la Ateba, goli la Ateba, usajili mpya, mechi ya kwanza anafunga.
Bonge la bao. Yaani lile goli wanafunga kina Messi, kina Haaland huko, kina Cristiano Ronaldo ndio wanafunga magoli kama yale. Lakini Ateba nafasi moja, goli moja. Yaani tunaona huyu ni mchezaji wa aina gani. Naamini msimu huu Simba anaenda kufunga goli 200 plus. Hajai kufunga toka mwaka 65 ligi ianze.
Ateba peke yake.
Ateba peke yake anafunga goli 30 msimu huu. Na yule Mukwala anafunga goli 40. Hao watu wawili tu wanakuwa tayari wana goli zao 70. Sasa unapiga hesabu hao wengine.
Shukrani sana.
Asante sana, natakia Pambo asogee 10, namba 10 pale. Utaona Simba msimu huu inafanya nini. Naamini kama yule anaenda kumbadilishia nafasi, Simba mwaka huu tunaenda kufunga goli 200 plus kwenye ligi kuu.
Leo Aishi Manula kaanza performance yake.
Manula leo ameanza, nilizungumza kabla ya mchezo kwamba Manula ni mchezaji mzuri, lakini katika zile mechi mbili za msimu uliopita zimemtia doa mpaka leo hii hajaitwa national team, lakini Manula ni bonge la mchezaji. Leo kaingia ameokoa magoli mawili ya wazi. Hakuna golikipa yoyote ambaye angeweza kudaka zaidi ya yeye na Kamala au Ayubu ya Credit ndio ana uwezo wa kudaka magoli yale. Lakini kama yule ndugu yetu upande wa pili wa kudaka mishumaa yule mapema zile zote kambani hizi.
Pengine kitu gani hasa unafikiri kimewaangusha siku ya leo?
Leo hakuna kilichotuangusha kwa sababu hii ni mechi ya kirafiki.